Na mtazamaji, taarifa zaidi utakuwa unaipata mwendo wa saa 1 na saa 3 hapo baadaye. Kizaazaa kilizuka nje ya Mahakama Kuu ya Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, baada ya wakulima wa kahawa waliokuwa wamefika kusikiliza maamuzi ya kesi yao kusitishwa. Wakulima hao wanasema wamekuwa wakisafiri kutoka maeneo tofauti yanayokuzwa kahawa nchini kufika mahakama ya Kerugoya ili kufuatilia kesi hiyo. Wakulima hao waliwasilisha kesi mahakamani wakitaka Wizara ya Mashirika kusitisha mpango wa malipo ya moja kwa moja maarufu DSS, wakipigania kulipwa malipo ya kahawa kupitia mashirika yao pamoja na akaunti zao za benki. Mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi wiki ijayo.
Viongozi wetu wale ambao tumechagua, wanakamati wote wale wanasimamia kahawa, tunajua kuna mchezo ingetaka kuchezwa hapa, ili wakamati wetu waitwe kwa mkutano ya kando, waende wasungumuze kuzungumza, waahirishe hii maneno, hii kitu imalizike. Lakini ninataka kuwaambia kitu ya kwanza, wacha koti itoe uamuzi wake, hatuna shida.
If they feel that they want to take over coffee as a government, what I can advise them, they can look for the sub-chiefs and chiefs and the Nyumba Kumi, wakuje wachukue kahawa, they take over the management of the society, and then they can be paying farmers in piecemeal. What we do with those farmers behind us here is so much behind the curtain. We pay school fees for our farmers, true or not true? We pay medical services for our farmers, true or not true? We buy fertilizer and manure for our farmers, true or not true?
Sisi pia Pokot tumeacha mambo ya tulikuwa tunafanya yote na tunapanda kahawa sasa. Kufika mahali tunaambiwa mambo ya DSS. Na mambo ya cooperative imesaidia wakulima. DSS ni mnyama gani, ametoka wapi, anataka kutuambukiza ugonjwa gani? Sisi kama Pokot hatutaki kusikia mambo ya NCE, hatutaki kusikia mambo ya DSS kwa sababu cooperative inatusaidia.